Wakandarasi ambao ni sahihi kama ambavyo mmeeleza wenyewe kuwa ni wakandarasi ambao wanaaminika, na siku hizi iko mifumo ambayo inatupa takwimu na sura. Ukisema huyu mkandarasi ana historia mbaya atatoka. Kwa hiyo niamini mmechagua wakandarasi sahihi, lakini kwa mantiki hiyo hiyo sasa mnayo kazi ya kuwasimamia. Najua sio ya kwenu peke yenu. Mheshimiwa Rais ameagiza sio tu TARURA au sekta pamoja na vyombo vya usalama, na wao wanao kazi ya kusimamia. TAKUKURU watakuja, sijui ofisi gani zitakuja, lakini na sisi mkoa tutakuja kuhakikisha miradi hiyo inaenda kama ilivyopangwa. Kwa hiyo na nyie kama kuna kitu upande wetu cha kuleta vifaa, cha kuleta nini, tuhakikishe vinaenda kwa wakati. Kwa sababu sisi tukichelewa tu jambo moja, hawa wanachelewa matano, wanapata sababu ya kusingizia kwa nyie mmechelewesha vifaa, ndio maana tumechelewesha kazi. Kwa hiyo yale yaliyo upande wetu kama serikali, hebu tuyafanye kwa wakati, tuhakikishe miradi inaisha kwa wakati. Na sisi wendeni tumepata uzoefu mzuri sana kupitia miradi hii ya madarasa, kwa kumbe tukiamua mambo yanaweza yakaisha kwa wakati na yakaenda vizuri. Lakini tulichojifunza inataka ufuatiliaji wa karibu. Bila kufuatilia kwa karibu hadithi zile zitaendelea. Yaani wewe weka watu kule kwenye kila mradi, kila kijiji kuna mradi, vile vijiji vyenye mradi. Weka watu wako, wanakupa taarifa, leo fundi hayupo, leo yupo, ili hata kama hujafika kila siku ujue kitu gani kinaendelea kwenye hiyo site. Akikwama siku moja mfuatilie, leo hujaenda site kuna nini? Leo unatakiwa uchimbe shimo hujashimba. Yaani huo ndio ufuatiliaji unaotaka Watanzania tuende tunakimbia. Kwa sababu wengi hawana utamaduni wa kujituma wenyewe. Kwa hiyo mjipange sasa vizuri, namna nzuri ambayo mtasimamia miradi hii iweze kuisha kwa wakati, lakini sio kwa wakati na ubora uliokusudiwa. Sisi mkoa tumeshajipanga namna nzuri ya kusimamia miradi yote ambayo iko kwenye mkoa wetu. Tutakuwa tunapita huko bila muda usio na jina wala saa kufuatilia. Najua tutapata orodha nzuri ambayo itatuonyesha kila ile BOQ na kitu kilichotakiwa kukifanya.
Mikataba hii inakwenda kufanya kazi wapi? Baadhi ya maeneo ambayo yanahusika katika mikataba hii ni kama inavyoonekana hapo katika wasilisho langu, kuanzia wilaya ya Bukombe, Chato, Geita, Mbogwe pamoja na Nyang'hwale. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunakwenda kutekeleza hiyo miradi, na baadhi ya maeneo tayari hizi kazi zilikuwa zimekwisha anza na baadhi ndio ambayo tunasaini mikataba yake hii leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama nilivyosema, lengo kubwa la leo ni kusaini mikataba ili kushirikiana na wao watu wa huduma kwa maana ya wakandarasi kuweza kujenga hii miradi na kusupply vifaa vya maji. Lakini tumekuwa tuna changamoto kubwa kwa historia huko nyuma, na baadhi ya wenzetu hawa wamekuwa hawafanyi kazi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tukasema vile vile iwe ni platform ya kukumbushana kwamba tunasaini mikataba hii, lakini ni vizuri tukazingatia mikataba ambayo tumeisaini kwa maana ya kufanya kazi kwa weledi, lakini pia kwa wakati na kwa ubora ambao unaotakiwa, kwa sababu mwisho wa siku wananchi wanataka huduma ya maji.
Kwa majina naitwa Ramadhani Jamari Itenya, ni mkurugenzi wa Itenya General Supplier. Leo nimesaini mkataba wa kusupply vifaa vya ujenzi katika wilaya tatu, Chato, Nyang'hwale na Geita. Hivyo kwa kuwa mkataba wangu una siku 28, natekeleza ndani ya siku hizo, nitakuwa nimemaliza, tena naweza nikamaliza ndani ya siku 21. Ndio.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa.
Na sisi tutashirikisha zaidi